Nasema kumekuwa na taarifa kupitia vyombo vya habari na mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusu taarifa za kukamatwa na kuhojiwa kwa Bwana Erick Matungwa Kabendera ambaye ni mwandishi wa habari kuhusiana na utata wa uraia wake. Idara ya Uhamiaji ni chombo kilichopewa dhamana ya kusimamia na kutekeleza sheria za uraia ya Tanzania sura ya 357 rejeo la 2002. Uhamiaji inayo mamlaka ya kuchunguza na kuthibitisha uraia wa mtu yeyote anayetiliwa mashaka ikiwa tumepokea taarifa kutoka kwa mtu yeyote. Jukumu la utambuzi wa uraia limekuwa likitekelezwa kwa mtu yeyote kwa mujibu wa sheria niliyotaja hapo juu, bila kujali kabila la mtu, dini, rangi, wadhifa wa huyo mtu katika jamii. Hivyo idara ya uhamiaji ilipata taarifa kutoka kwa wasamaria wema kuhusiana na utata wa uraia wa Bwana Erick Kabendera. Baada ya idara kupata taarifa hizo, ilianza kuzifanyia kazi. Hata hivyo, Bwana Kabendera mwenyewe alikuwa hajawahi kuhojiwa kuhusiana na uraia wake, kwa kuwa hakufika ofisi ya uhamiaji pamoja na kutumiwa wito wa kuitwa mara nyingi, lakini hakuweza kufika katika ofisi za uhamiaji. Ndiyo basi idara ya uhamiaji kwa kushirikiana na jeshi la polisi iliweza kumtafuta na kumpata, na mpaka tunavyoongea hivi Bwana Kabendera tunaye sisi uhamiaji, tunaendelea kumhoji kuhusu na utata wa uraia wake. Ieleweke kwamba uchunguzi wa utata wa uraia umekuwa ukifanyika kwa watu mbalimbali wakiwemo watu mashuhuri. Hivyo swala hili limekuwa kubwa sana kwa sababu huyu bwana ni mwandishi wa habari, lakini tunao watu wengi ambao tunawahoji. Nimesema kwamba ingekuwa maadili yaniruhusu kusema, ningeweza kuwatajieni watu tunaowahoji. Wapo wengi sana, hata nikiwasema hapa mnaweza mkashangaa, lakini vitu hivi haviko wazi kwa sababu sio watu wanaweza kujitangaza au hawakukimbia, wamekuwa wanatupa ushirikiano. Kwa hiyo kila unachomwambia alete analeta, tofauti na Bwana Kabendera. Idara ya uhamiaji imekuwa ikishirikiana na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama katika kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo hii swala wala sio geni. Mwisho, idara inatoa wito kwa jamii kuendelea kutoa ushirikiano na kutoa taarifa mbalimbali pale tunapopata mtu ambaye au tunapomhisia mtu ambaye pengine si raia au mnaona kuna utata. Lakini sisi tukafanya uchunguzi na baadaye tukatoa kwa jamii kwamba huyu bwana ni raia au sio raia.